Kwale inatarajiwa kuendeleza zoezi la usajili na utafiti wa wajane mwezi huu kabla ya sensa ya mwaka 2029. Zoezi hilo la siku 2 linalenga kupata data kamili kuhusu wajane ili kusaidia katika upangaji wa sera na bajeti zinazowalenga. Kulingana na mashirika ya kijamii yanayoshughulika na masuala ya haki za wajane, usajili huu utasaidia serikali kupanga maendeleo ya kundi hilo na kuwatambua rasmi kisheria.
Usajili huu utatusaidia sisi kama shirika, na pia hii data tutashare pia na serikali na wengine wote wale ambao watakuwa interested kujua kuhusiana na yale ambayo tumeweza kupata kupitia usajili ama kupitia utafiti huu. Na huu yale ambayo tutakuwa tumepata pale yatatusaidia zaidi kuweza kupigania kwa kiwango cha juu zaidi haki zao za hawa wajane, kwa sababu tutajua yale ambayo yanawasibu na tutajua pia ni wangapi kwa idadi. Kwa hivyo tutaweza kupeana mifano ya yale ambayo tumepata katika utafiti, kutusaidia katika masuala ya kutengeza sheria.
Unaona kama statistics hiyo ya ilifanyika 2019, hiyo ilikuwa ina inform even when it comes to budgeting. So inamaanisha kama wao hawakuhesabika, waliwekwa kando, vile PWDs walihesabika na kukakuwa na budget allocation for them, it means that wajane, like the widows as a marginalized group in the country, they are not budgeted for. So hiyo, that's a challenge for them. So tukishapata hii data statistics, will present this tuonyeshe this is a gap and it is something that needs to be considered come 2029.
Zoezi ya kufanya hii research wajulikane kwamba wanapitia nini na ni wangapi, itasaidia pia serikali kuu kuangalia vipi watasaidiwa kama wamama wa hii nchi. So hili zoezi leo tumekuwa na machifu na wale watu wataendelea kusaidia kufanya hili zoezi, na pia wameambiwa vile watafanya, na tunatumai kwamba watafanya vizuri na tutapata idadi kamili ya wajane hapa Kwale, na pia zile changamoto wanapitia, ndio tujue vile serikali na pia washikadau wengine watasaidiana kuona kwamba zile changamoto zinaweza zikaadresiwa kivipi katika jamii.